Yes, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, kama kawaida yangu, kazi yangu ni kukuletea story na updates ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, sasa nafikiri wote tunafahamu kwamba jana lilidondoshwa goma la Tanasha Donna akimshirikisha bebi wake Diamond Platnumz. Goma inaitwa Gere, na goma hii bwana imevunja rekodi kwa kuwa ngoma ya kwanza kwa msanii wa Kenya, yani Tanasha Donna, ngoma ambayo pia ipo kwenye EP yake Donatella, kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14. Rekodi hii imekuwa ikivunjwa na msanii pekee kutoka Tanzania, Diamond Platnumz. Mfano kwenye ngoma yake ya Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa, ilivunja rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13, lakini pia ngoma yake ya Kanyaga ambayo ilivunja rekodi kwa kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14, lakini pia ngoma yake ya Hallelujah akiwashirikisha Morgan Heritage nayo ilivunja rekodi kwa kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 15. Ngoma hii ya Gere ambayo ni ya Tanasha akimshirikisha Diamond Platnumz ipo kwenye YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri, anazidi kukubalika Tanzania na nje ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Na kama hivyo ulivyoona Tanasha amefanya naye ngoma na ngoma kweli imebasti, ngoma imeenda mjini, imepiga views milioni 1 ndani ya masaa 14. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Endelea kwa pamoja nasi kwa ajili ya kupata info na updates ya story ambazo zinatokea ndani ya mitandao ya kijamii. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu @bobsitz, lakini pia unaweza kumfollow mwanangu selector_ox fresh.